Kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi, kipindi huja kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4, na ni wakati wa patanisho ambapo ningependa tuweze kumpigia simu bwana Evans Odhiambo ambaye ana miaka 27 kutoka Madungu, Siaya County. Angependa kupatanishwa na mama mkwe na nafikiri kwamba anataka apate mtoto, na kwa sababu ametueleza kwamba yeye asha move on, kwa hivyo si kwamba anatafuta msichana wa huyu mama. Kwa hivyo ningependa bwana Evans tafadhali, ikiwa unatupata, hebu shika simu yetu ili
Please enter your password.
tuweze
Thank you.
kupata ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo. Hello?
Hello.
Evans, habari gani?
Habari iwe mzuri sana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Nimeamka nashukuru.
Nimeona wewe unataka kupatanishwa na mama mkwe,
Ndiyo Gidi.
si kwamba unataka kupatanishwa na msichana wake ili mrudiane.
Ndiyo. Ni vile nilikosana na mamke na it was 2020.
2023 years ago.
Sasa nilikuwa na msanake 2020. Sasa hii kitu ilitokea ili na nimwombe msamaha. Nilikuwa na msana nilienda naye kazi huko Seme. Sasa ile harakati ni sikumaliza mwezi huko. Sasa ilikuanga tu kosa ikitokekana, ananiambia kwani unaniambia nini na brother yangu na amekuleta kazi hapa. Sasa nikakuja nikamuuliza, sasa kama brother yako amenileta kazi hapa, utakuwa unaniambia vitu yenye sifai uniambie kama mwanamke. Juu sasa brother yako anileta hapa. Sasa ile ni kesi sasa, mtoto akianza tu kulia hivi kwa kitanda. Sasa ni we enda uchukue huyo mtoto ushika huyo mtoto analia. Nikamwambia chukua mtoto, mtoto anataka kunyonya. Acha tusibishane na usiniambie. Sasa nikisema tu kitu yote tu, oh, we acha kuniambia babangu sita amekuleta kazi hapa, nini uko nayo unaniambia?
Yani, alikuwa na kuorder around kwa sababu ndugu yake amekutafutia kazi.
Sasa nikakuja Ndiyo. Sasa nikakuja nikamwambia, unajua ati hii kazi si ati nimekuja hapa sasa juu hii ni kitu inafaa tutafute na wewe. Sasa kama ati brother yako ananitafutia kazi, wewe unaweza baki hapa ile mimi niende rudi kwetu juu mamangu yuko huko. Ati kwani nadhani nani ana mamake? Ukipenda uende, kuna wanaume wengi yenye hata wewe unakaa umbwa, sidhani kama nitakuwa na wewe.
Hey, alikwambia mambo machungu hivyo.
Sasa nikamwambia ni sawa kama ni hivyo, ile nikampigia mdozi nikamwambia nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia pesa ya chakula ili niweze kusaidika nayo. Juu almost nishamaliza mwisho wa mwezi. Akanitumia pesa. Sasa ile harakati venye alikuwa anaongea na kuna sifa yake pia alikuwa huko, na sasa naona ni kama mimi niko mtu mmoja, sasa naweza kuwa maybe anaweza nichochea. Nikaamua ili hiyo pesa yenye niko nayo nikaamua kumwacha huko.
Ukaacha huyo mke wako huko mahali ulikuwa unafanyia kazi.
Huko kwa hiyo boma huko. Sasa mimi angali nikarudi nyumbani. Sasa ile kufika nyumbani hiyo wakati sijatoka kwa gate, tulikuwa tunabishana ile harakati sasa ni vita. Enye huyo sista yake alikuwa hapa ananiambia, sasa umbu unatoka unaachia nani hii boma? Si wewe ndio ulilete kwa hii boma. Nikamwambia nani, chunga mdomo. Kama ni hivyo silikuwa nafaa tupange tuende, mbona ati hii sasa alikuwa ananiambia hiyo maji ya huko ni mbaya, hawezi kutumia.
Okay.
Sasa nikamwambia basi tupange tuende nyumbani.
Haya, Bwana Evans, hebu sasa fupisha utuambie nini ilitokea baadaye, na ndio maana unataka kupatanisha na mama mkwe ili tusichukue muda mrefu. Tushaelewa kile ambacho ilitokea.
Sasa kenye nilifanya nilete hii patanisho, nilipigia msana 2021 ikiisha niweze kujenga naye nyumba juu nilienda Nairobi. Sasa nikarudi nyumbani kama pati imebomoka. Sasa kumpigia nikaona hakuwa na respond kabisa. Sasa ni kama alishaambia mamake, na mamake alimwambia kama unaona Msanando ni mkonde venye ulimtusi hivyo, tafuta ule mnono uende upige nayo boma. Sasa tukaanza kuongea kidogo kidogo. Sasa nilikuwa naona tu ni kama hiyo kitu ilimuuma sana juu as kama mimi nimeshakuwa baba wa watoto, ninaelewa ile uchungu ya msichana na mamake venye at least anaweza kuwa karibu na mamake.
Kwa hivyo sasa ulikuwa leo ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka tupigie mama mkwe ili
Nimwombe msamaha Juu mshana naye asha move on na penye yako, nilikuwa nasikia kama ananiambia tu huyo mtoto ati huyo mtoto akimwaga sukari asijua anachapwa na huyo mbaba. Sasa nikipata sina pesa tena ana command nimtumie pesa. Sasa unajua hiyo situation imeniuma. Sasa nilikuwa nataka at least kama mama mke anaweza ongelesha msichana nimwombe msamaha kwa hiyo kitu makosa nilimfanyia na juu ya msichana wake. Juu asha push na mimi hata huyo msichana nilishikwa na yeye na akamtoa wewe.
Okay. Kwa hivyo Bwana Evans, ushapata habari kwamba huyu mke wako ashaolewa kwingine, na pia unapata fununu habari kwamba huyo mtoto anateswa mahali yuko, eh?
Ndio. Msichana ndio huwa ananipigia sometimes.
Anakwambia hata akimwaga sukari anapigwa.
Ati huyo mtoto venye babake huyo baba mwenye naishi naye akirudi hapa atatuchapa na huyu mtoto wako. Sasa aishi vizuri.
Kwa hivyo unatakaje? Unataka kurudiana na huyo msichana ama unataka mtoto? Ama
Nataka kama anaweza niruhusu ili nikiwa na mtoto.
Ehe.
Sasa kama anaweza niruhusu anisamee, ila ngali kama mtoto anaweza rudi huko nyumbani, kama anaweza taka nimchukue akuje tu ajili anisamee, na at least sasa inaweza kuwa tu juu nishazaa na msichana wake mtoto.
Okay. Haya. Kwa hivyo lakini makosa ambayo ulifanya, mama anasema enda utafute yule mnono ambao unataka, kwa sababu ulitukana msichana wake ati amekonda, si ndio?
Ndio.
Okay, haya, wacha tupigie mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Nashukuru Gidi.
Haya.
Do.
Jamani, maneno mengi, lakini nimejaribu ku connect nikifupisha ili tuweze kuelewa nini inaendelea pale.
Fupisha.
Kwa hivyo yeye anataka kupatanisha na mama mkwe kwa sababu mama mkwe alimjibu wakati alikuwa atafuta huyu msichana, yanaonekana alitukana huyu msichana ati wewe umekonda, eh? Na huyu msichana pia amekuwa akimtesa kwa sababu ndugu yake alimfanyia nini?
Alimpatia kazi.
Alimtafutia kazi.
Hey.
Hapa kuna mambo haya. Wacha tupigie mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo sasa hivi ningependa kumpigia mama mkwe ambaye anasema anaitwa nani, Pamela, eh? Mama Pamela, ili tuone kama wataweza,
Pam.
Please enter your password. Follow.
kwa sababu jamaa anasema angependa kumwomba msamaha na pia aone kama ataweza kupata huyu mtoto.
Thank you.
Kumbuka mtoto anaishi na mamake na anaishi kwa bwana mwingine tayari. Sasa sijui itakuwaje hapa. Lakini wacha tumtafute mama mkwe.
Hello.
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 Hello, Mama Pamela, habari ya asubuhi.
Nzuri, labda yako.
Mimi niko salama sana mami. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi, eh.
Eh? Eh?
Kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema alikuwa kwa uhusiano na msichana wako na anasema ni kama wakati walikosana alirusha cheche za maneno na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh.
Huyu kijana ambaye anaitwa Evans Odhiambo Oluoch, unamjua?
Anamtambua.
Na sijui ni nini aliambia msichana wako ambaye ilikukera hivyo, kwa sababu anasema wakati alikupigia simu ukamwambia sijui aende atafute mnono, kwa sababu alikuwa sijui alikuwa ametusi msichana wako na mambo kama hayo.
Alichukua msichana, alikuwa achajua nyumbani kwa msichana,
Oh, hakuwa amekuja nyumbani.
hakuwa amekuja nyumbani, lakini alichukua msichana tu wanaenda Kisumu kazi. Walipofika kule kazi ilikuwa ngumu upande wake, aliamua kurudi kupika kukataa msichana amemwacha huko,
Akaacha msichana huko.
akaacha huko msichana. Sasa aliporudi akimaliza mwezi mmoja akinipigia simu, sasa anataka kutuma transport msichana akuje. Nikimwambia kama msichana umesema yeye ni mwembamba, enda utafute mnono, alafu uliacha msichana kwa stage, potapota wamechukua. Nilimwambia
Ah, okay. Kwa hivyo anasema yuko hapa kwa line. O, Evans,
Ndio bana Gidi.
omba mama msamaha tusikie.
Ma'am, habari asubuhi.
Nzuri, labda yako.
Yangu ni salama nashukuru, ingali nimejaribu kukaa chini kureason kama mtu mwenye amekuwa na mtoto sasa, na naona ile kitendo nilifanya kuongelesha msichana wako ilikuwa vibaya. Hata nilijaribu kumpigia ila rudi tujenge, lakini alikataa. Nilikuwa naona tu ile alinishikia ile wa zamani. Sasa mi nilikuwa naomba kama at least mama unaweza nikubali hii nikuombe msamaha. Nilijua nilikosa na nimekiri juu sahi angali niko kanisani. Unajua ukiwa kanisani ile wanasema rudi nyuma uombe msamaha, ile ukienda mbele ile kuwe njia yako zinapunguka. Sasa mimi ningependa ile angali bado niko naomba msichana huwa ameiba na nipigia sometimes na ananiambia mtoto venye yako hayuko vizuri vile, juu sometimes anakorifesa na akiniambia nimtumie pesa inapata sina. Sasa inakaa tunapitana mdomo. Sasa mimi nilikuwa naomba tu kwa hali ama yote, hata msichana akirudi muombe tu kama at least anaweza ni ruhusu hata kama siku mbili tatu mtoto aje nyumbani, ila at least nimuone juu najua sijamsaidia angali kwa siku mingi. Sasa naomba tu kama unaweza nitikia mimi nimeomba tu msamaha.
Sasa ninakuuliza, nakuuliza umefika kwa wakati gani alafu kuenda kwa redio ati watakusaidia?
Ndio. Ndio mama. Sasa ningali nimeomba tu juu nilishawasikia kwa vile wanasaidia watu. Sasa mimi nilikuwa naomba tu msamaha.
Sasa naomba mimi msamaha na mimi utanikosea. Wewe umefika wakati ukikosea bibi yako, sio mimi. Sasa naomba mimi msamaha, umenikosea nini?
Sasa msichana ni wako, na sasa mimi nilikosea juu hata wewe ndio umekuwa na mimi angali tukishikwa na msichana, wewe ndio ulinitetea. Sasa naona ile expensive umeenda sana, ile ningali bado sijapata kazi ili nirejeshe mkono, lakini nilikuwa naomba tu kama unaweza fungua tu roho na nikuombe msamaha tafadhali.
Ewe mbayo, wewe uko kwa mchezo. Wewe uko kwa mchezo. Umeona tu unaenda kwa redio alafu utasaidika. Wewe uko kwa mchezo bwana. Kwa nini utanikosea? Kwa nini unaomba mimi msamaha?
Sasa wewe ndio mama msichana mama. Sasa nilikuwa naomba tu, najua maybe wanasema msichana anaweza kuwa karibu na mamake, ili hata kama maybe unaongea na yeye, at least unaweza mwambia, at least anaweza.
Na sasa ninaona sasa kitu ambayo mimi ninaona, unajua naongea na mchungaji.
Ndio. Ndio.
Sasa kitu ambayo mimi naona mpaka wewe uko na shida ya kichwa.
Ndio.
Wewe ni mwenda simu.
Hiyo yote mama nakubali tu, lakini mi naomba tu nile msamaha tu ndio naomba.
Kwa hivyo vile ninakwambia, mi naona kama wewe mwenda simu, utaki kukuja hata kuletea mtoto hata nini peke hata chakula peke yako, alafu utakuja kuniambia unataka mtoto, nikikataa unaenda kwa redio hata utasaidika? Hakuna kusaidika hapo.
Oh.
Alafu unaomba mimi msamaha na mimi sio mke wako.
Wewe ndo mama mke, ndio maana nakuomba.
Bwana wewe ni mgonjwa. Ulisikia tu watu wakiongea kwa redio, sasa wewe ndio naona watu waongee kwa redio. Unajua mtu unaongea naye kweli?
Okay, mama Pamela. Huyu ndugu alikuwa anataka tu kuomba msamaha kwa sababu
Anaomba mimi msamaha, amenikosea nini?
kwa hivyo angeomba yule msichana wako msamaha.
Na anaomba bibi yake, nimekuchukua tuende kazi, nimekuacha mahali potapota, wamekuchukua sasa, urudi kutoka kwa potapota unikujie. Sio aombe mimi msamaha, kuna kitu amenikosea mimi.
Okay, kwa sababu aliacha msichana kwa stage, watu wa bodaboda ndo akamchukua. Kwa hivyo huyo ndiye alimkosea, sio wewe.
Sio mimi. Mimi sijai kukosana na huyo kijana kwa maana atakuja kwangu.
Kweli. Hata umtambui kwa sababu hajai kuja kwako, hata ujui.
Mimi sitamtambua. Ule akaniletea mahari ndio nitamtambua huyo sasa ndio bwana wa mtoto wangu.
Na kuelewa vizuri sana. Unasikia Bwana Evans eh?
Ndio nasikia Gidi.
Hata ufai kuwa unaongea na Mama Pamela kwa sababu ya kutambui, haujai jitambulisha kwao. Hata jui wewe ni nani, wewe ni stranger. Haujai jitambulisha kwao ndiye ajue kwamba huyu ni son in law.
Ndio.
Yes.
Unaelewa? Hiyo ndio Mama Pamela anajaribu kueleza.
Na ninaongea naye kama mchungaji. Namuona kumbe kichwa yake ni mbaya, kwa maana alisikia tu watu wanasema kwa redio, watu wanaunganishwa kwa redio, pia yeye anaamua namna hiyo. Anataka muunganishe na nini na chafanya ndoa.
Unaelewa Evans vile unaambiwa?
Ndio naelewa Gidi.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba kama ni msamaha ungeomba yule msichana msamaha, na kama mnaamua nyinyi wawili kama mnarudiana, sasa ndio unapanga vizuri, unaenda unajitambulisha kwa Mama Pamela, Mama Pamela anakutambua, na baada ya pale hata ukimkosea atakubali msamaha kwa sababu yeye ni wewe ni mtoto wake sasa, ama son in law ukipenda.
Bibi yake. Yes. Yes.
Hivyo ndio mambo inakuwa.
Nyumba ni watu wawili.
Kwa sasa hivi anashangaa wewe ni nani?
Yes.
Wewe ni nani kwake? Ndio unaomba msamaha. Unaelewa Bwana Evans?
Ndio Gidi.
Na wacha nikuulize Mama Pamela, msichana tayari ameolewa kwingine ama bado yuko single?
Uliza Evans, uliza hiyo ni swali ya kuuliza Evans, msichana ako wapi? Kwa maana hata nikitaka kumshika zaidi namshika, kwa maana ninataka msichana wangu, yeye alikuwa na Kisumu.
Oh, kwa hivyo mama hata hujui msichana yuko wapi sasa hivi?
Mimi sijui, uliza Evans msichana ako wapi na mtoto wake mmoja.
Evans, msichana yuko wapi?
Ako Kisumu Gidi.
Ulijuaje yuko Kisumu?
Huyo yanipigia sometimes kama maybe mambo kumeenda vibaya kule.
Oh, ikiwa amekosana na huyo mtu ambaye anaishi naye.
Kama mtoto unajua mtoto mwenye anakuanga naye ni mtoto kichwa ngumu. Sasa unajua anaribungi vitu. Sasa maybe akimwaga sukari anaweza nipigia maybe before huyo mwenye ako naye arudi. Ndio.
We, sasa
Sasa kama amejua ako Kisumu, anajua anaweza na yeye watengeneze. Wangetengeneza uhusiano alafu mimi nipate tu ripoti kama mzazi.
Unasikia Bwana Evans vile mama anakushauri?
Ndio namsikia Gidi.
Kama unajua mali yuko, enda mtengeneze maneno, alafu yeye atangoja tu ukuje. Alafu mmalize hao maneno mengine.
Alafu nilikuwa nataka nimwambie mahali imefikia sasa, ninataka msichana kupitia kwake. Na amtafute kama amejua amepeana mahari kwao. Na kama sio hivyo nitamshika nimweke ndani. Yes. Nitamweka ndani. Kwa maana hii muda yote ambaye amechukua kunimalizia kazi yangu nilikuwa nafanya, na nimeacha kwa kazi, ninaongea kwa redio na sio mtu ambaye ninaongea na yeye, nitamchukulia hatua. Yes.
Okay, haya Evans, umesikia vile mama amesema?
Ndio namsikiliza Gidi.
Itabidi
Sasa ni hilo.
Endelea.
Kama ni hatua ndio Gidi, mimi unajua tai niseme listen, hiyo kanisa nimeshaingilia, hata angali anasema kichwa wangu ni mbaya, na anasema angali hata kama kichwa ni mbaya unaitikia yote juu hizo ni za duniani.
Okay, mimi
Sasa mimi nimekiri tu, nilikuwa naomba tu hivyo.
sitakubali ubishane na mama. Mimi nataka Bwana Evans upate ushauri kutoka kwa mama, kwa sababu yeye wakati msichana wake alienda, wewe ndio ulikuwa na yeye, na
Ndio. Ndio.
Yes.
vile anazungumza msichana hajarudi kwake. Kwa hivyo wewe ndiye anasema uko responsible mali msichana wake yuko.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo mimi kama inawezekana, ongea na msichana, kwa sababu nyinyi ni marafiki, mnapigiana simu ili muweze kujadiliana kama mnaweza elewana, ama kama unaweza mshauri arudi kwa mama, ili unawe mikono kwamba ndio huyu msichana wako, ndio huyu nimemrudisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii itakuwa sawa.
Ndio. Ndio Gidi, naweza jitahidi nimtafute angali.
Haya, maneno ya mwisho kwa sababu tunamaliza patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama, mwambie tafadhali tukimaliza.
Mimi nimwambie tu angali kama tulikosana, but bado nawapenda wote, lakini ile harakati zenye ameamua nitamtafuta msichana kama angali atanipigia, nitajaribu kuongea naye alafu nitamrudisha, but move on, nisha move on sasa.
Maneno ya mwisho nilikuwa nasema hivi.
Kabla hajatafuta msichana, wachila ameenda tu kwa redio, atanasikia watu wanaongea kwa redio. Saa hiyo tu mali yako hapo. Anitumie shilingi 1,000 na nichukue nafasi ya kutafuta msichana mali yako. Atume 1,000 ya kuomba msamaha.
Haya.
Nimepea pesa kidogo sana.
Haya, atume basi. Hiyo ni mambo yenyu sasa. Haya, Evans, pigia mama mkwe, uko na namba yake, mmalize. Haya, asanteni sana. Hii patanisho naonanga mambo bala.